Aliyekuwa akisubiriwa sasa kwa hamu kabisa ni kama unavyomuona hapo, Harmonize, nayo ndivyo anavyoingia tayari kwa ajili ya show hapa. Kama kawaida tunachofahamu na tunaambiwa kabisa kwamba yule aliyekuwa akisubiriwa ni Harmonize, na tizama ndivyo anavyoingia moja kwa moja tayari kwa ajili ya show ambayo imesubiriwa kwa hamu kabisa. Kama kawaida tuliahidi kukujulisha kila kitakachoendelea hapa. Tizama media ambavyo wamejitahidi kusogea na kufanya coverage ya kila kinachoendelea hapa, na kama nilivyokuahidi kwamba tutahakikisha kukujulisha kila kitakachoendelea. Huyu ni Harmonize ambaye ndiye alikuwa akisubiriwa kwa hamu kabisa, tayari ameshafika hapa warehouse kwa ajili ya tukio lake. Kumbuka ni Harmonize ama usiku wa Harmonize. Tayari tunahakikisha kukujulisha kila kinachoendelea. Kulikuwa na story nyingi sana ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia wazi kabisa kwamba wanasubiri kwa hamu kabisa kile kilichokuwa kinasubiriwa. Kama unavyoona anapata picha hapo kutoka kwa kameramani wake maalum kabisa Jablant, anafanya kazi yake na ulinzi umekamilika kabisa. Kiuhalisia ni moja kati ya event kubwa sana ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kabisa. Yes, anamvuta anamuita Alice Kela ambaye huyu ni back vocal wake singer, na anamtanguliza mbele ili yeye awe wa mwisho kabisa. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji naye mwanafamilia wa Hatua TV, kama nilivyokuahidi na kukueleza kabisa kwamba tutahakikisha kila hatua, kila litakalojiri hapa tutahakikisha unalifahamu. Yes, maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba katika kipindi kama hiki mara nyingi Harmonize angeonekana na baby mama wake, angeonekana na baby mama kwa mfano Kajala na mambo kama hayo, lakini leo hii ameingia akiwa peke yake, bodyguards wake, lakini pia na back vocal singer Alice Kela. Hii inatuonyesha wazi na inatudhihirishia moja kwa moja kwamba ni kweli mwamba hayupo kwenye mahusiano. Ahadi yake kubwa ambayo alituahidi siku ya leo ni kwamba utakuwa ni usiku wa tofauti, usiku mkubwa ambao watu tutarajie furaha, lakini pia tutarajie events kubwa sana. Na kama unavyoona picha tofauti tofauti zinaendelea kutujaliwa. Kwa kweli nafahamu kwa wewe ambaye ulikuwa ukisubiri hii kwa hamu kubwa sana, nadhani ni muda ambao kiuhalisia unatamani kujua ni kitu gani. Yes, anazungumza na watu wake hapa ili kujua utaratibu wa hapa na pale, lakini vitu ambavyo kidogo kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine mambo atakiwa yaende poa kabisa. Ni usiku wa Konde Boy Harmonize, kavalia casual kabisa, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Kavaa kiheshima kabisa, leo anaingia mwamba tayari kwa ajili ya tukio hili muhimu na maalum kabisa kwa ajili yake. Moja kati ya kitu ambacho asilimia kubwa ya watu huwa wanampongeza Harmonize ni kwenye ubunifu, lakini pia na hatabiliki kwenye show zake, ni kwa namna gani anaweza akaingia. Ni issue ambayo kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vinategemewa kwa hali na mali. I say yes, huyo ni Harmonize ambaye kwa namna moja ama nyingine anajaribu kupata picha tofauti tofauti. Story kubwa iliyopo mitaani ni juu ya mahusiano yake yeye pamoja na mwanadada Kajala Frida ama Kajala Masanja. Wengi walitarajia kuona surprise siku hii ya leo kwamba wapo waliokuwa wanasema mwamba tayari wameshaachana, lakini wengine wanasema bado hawajaachana kabisa. So hii ni issue ambayo kiuhalisia nadhani inaenda kutupa majibu siku hii ya leo. Matarajio makubwa ya watu wengi juu ya show ya leo, kama yalivyoahidi kwamba kutakuwa na utofauti mkubwa sana kwenye show yake, ambayo wengi naamini unakuwa na matarajio makubwa sana juu ya kile ambacho kitaenda kutokea usiku huu wa leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako ya Hatua TV pamoja na King Paul TV, tuko hapa kuhakikisha haupitwi na jukumu ama na jambo kumu ama nali akishaingia ndani ya huu ukumbi, kinachoenda kufanyika ni yeye kuachilia bonge moja la show, ni yeye kuachilia show moja kubwa kabisa ambayo kiuhalisia amesema itakuwa na utofauti mkubwa sana. Nikikukumbusha kidogo Afro East Carnival ile ya mwaka huu kule Tabata shule ilikuwa na utofauti, japo alichelewa kupanda jukwani, lakini alihakikisha mashabiki zake wanapata kitu wanachostahili. Alihakikisha mashabiki zake anaimba kwa muda mrefu, lakini pia anasimama kuwapatia kile ambacho kwa namna moja ama nyingine wanastahili. Yes, tayari sasa tunaenda kuingia ndani kushuhudia kile kitakachoendelea. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, jitahidi tu kutuachia comment yako. Unazungumziaje uvaaji wa Mwamba siku hii ya leo? Lakini pia unatarajia kitu gani kutoka kwa Harmonize usiku huu wa leo? Kiuhalisia ni show kubwa kabisa ambayo ni ya kihistoria. Kama ambavyo alifungua mwaka ndivyo ambavyo anaenda kufunga mwaka. Yes, sasa tayari ameshajiridhisha katika mambo mawili matatu ambayo alikuwa anashauriana na timu yake, na miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia haviwezi kupingwa ni ubunifu. Wengi leo wanatarajia ubunifu, kuona stage itakuwaje, ataingia vipi, na hiyo ndiyo matarajio ya walio wengi sana usiku huu wa leo. Na kikubwa ni kwamba imewekwa wazi kabisa kwamba itakuwa ni live na Mwamba atapiga live mwanzo mwisho, jambo linalokuja kutupa nguvu kuonyesha na kudhihirisha wazi kabisa kwamba ile nguvu ya muziki wetu wa live inaenda kurudi. Tumeshuhudia amefanya show mbili kubwa ambazo zimekuwa na nguvu siku za hivi karibuni. Tumeona Zanzibar Full Moon Party kapiga show moja kubwa kabisa. Tunaona pia Kenya Nairobi amepokelewa vizuri kabisa. Kwa matarajio makubwa ni hii utofauti utakaokuwepo leo. Nini ametuletea leo? Nini ametuandalia? Nadhani ni sehemu ya kusubiri mimi na wewe tutahakikisha unakijua hiki. Nadhani wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ni nini kilijitokeza usiku wa Harmonize. Sasa wewe ambaye umeshakuwa mwanafamilia wa YouTube channel yetu, itakusaidia moja kwa moja kujua kile ambacho Mwamba amejiandaa kwa muda mrefu na amejipambanua kabisa kwamba atahakikisha tunaenda kushuhudia. Yes, kama nilivyokujulisha ndugu mpenzi mtazamaji, mwanafamilia wa Hatua TV, ni sehemu ya matarajio makubwa sana. Huyo ndiye Konde Boy ama Harmonize himself, ambayo moja miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia wengi walikuwa wanatarajia kwa hamu sana. Kikubwa kama nilivyokusisitiza ni ubunifu ambao Mwamba amekuwa nao, na ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia hajawahi kutabirika hata kidogo. Je, atakuwa na utofauti wa namna gani siku hii ya leo? Kipi amejipanga nacho siku hii ya leo? Ni swala ambalo kiuhalisia kila mmoja anaweza akawa analisubiri kwa hamu zaidi. Je, ataonyesha ukuu na ukubwa wa tembo? Je, ataonyesha namna ambavyo amejipanga kisawasawa au utakuwa na namna nyingine? Alituahidi surprises nyingi sana siku hii ya leo. Tumeahidiwa kufahamu maneja yake mpya siku hii ya leo. Je, ni nani ambaye anaenda kuchukua kijiti cha Kajala Frida? Ni mambo ambayo tunaendelea kuyasubiri. Hakikisha usiende mbali, na kama nilivyoeleza, hivi ndivyo ilivyoingia kibabe zaidi. Ulinzi ni jambo la kawaida kwa Harmonize na wengi tunafahamu kwamba anajitahidi kuzingatia hilo na ni kitu kikubwa sana. Endelea kukaa nasi sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kutufuata Instagram kwa ajili ya info mbalimbali. Yes, hii ndiyo tarehe 25 usiku ambao Harmonize aliusubiri kwa hamu kabisa. Naona tayari band iko tayari kwa ajili ya kupanda jukwani moja kwa moja, na ni ishu kubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine wengi walitarajia kusikia kutoka kwake. Bendi inafanya testing hapo kama unavyomtizama, anajaribu kushauriana na watu wake wa karibu mawili matatu, maneno ambayo kiuhalisia Yana kwa ajili ya kupangilia vizuri show yake. Maandalizi ni muhimu na tunafahamu, tumeshuhudia akifanya rehearsal kupitia mitandao yake ya kijamii na aliposti moja kwa moja, na hii inaenda kuonyesha ukubwa wake, lakini pia nafasi alionayo kwenye game na kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi wamekuwa wakikisubiri. Uzuri wa Konde Boy ni kwamba akishafika juu ya jukwaa kila kitu huwa kipya na mambo huibuka upya kabisa. So ni moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa wakisubiri. Naam, walikuwa wanamuita rafiki yake ambaye tunafahamu kabisa ni Sam Chaupole, na anampa baadhi ya maelekezo ili aweze kupata baadhi ya vitu muhimu kabisa. Yes, ndivyo anavyoingia taratibu kabisa. Naingia moja kwa moja tayari kwa ajili ya show, na ni kitu ambacho nadhani watu wengi sana walikuwa nakisubiri. Ameshaingia ndani na hii ni moja kwa moja tayari ya juu ya kile ambacho kilikuwa kikisubiriwa. Naam, huyo ndiye Harmonize, ndugu mpenzi mtazamaji, akiingia. Wow, na huu ndio ukumbi ambao kwa hamu kubwa kabisa alikuwa akisubiriwa, na hii ni sehemu ya ukumbi na jukwaa. Tizama akiwa anapanda moja kwa moja katika jukwaa, na huyo ndiye Harmonize tayari anapanda kwenye jukwaa na ni mahususi kabisa kwa ajili yake. Yes, tayari ni mida ambayo kwa sasa